Tunaposoma kitabu cha Ufunuo sura yake ya 21 na vesi yake ya 2, somo letu hapo, mwanamke ni pambo la mmewe. Somo letu, mwanamke ni pambo la mmewe. Na katika somo hili tutaona vipengele 11 ambayo vinaweza vikanisaidia na vinaweza vikakusaidia na vinaweza vikasaidia watu wote. Tunaona Yohana alikuwa mahali pa mateso, Yohana alikuwa mahali pa shida, Yohana alikuwa mahali pa kifo, lakini aliona utukufu wa Mungu. Endapo Yohana alikuwa mahali pa kifo na shida na mateso, lakini aliona utukufu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu ya nini? Aliyaona yaliyopo yatakapokuwa. Tunaposoma Ufunuo sura yake ya kwanza na vesi yake ya 19, Yohana aliona nini? Yohana aliona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kwa bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mmewe. Yeye aliona bibi harusi amepambwa kwa sababu ya mme wake. Pambo la mwanamke kwa mwanaume haitokani na mwanadamu, haitokani na mtu, haitokani na serikali, haitokani na mashirika mbalimbali. Hapana. Pambo la mwanamke ni mwongozo wa Mungu aliyeweka. Kwa hiyo ndoa si sura, ndoa ni tabia. Jina la Bwana libarikiwe. Na acha tuone fafanuzi ya pambo. Pambo ni nini? Pambo ni kitu cha kupamba. Mfano, mtu anaweza akapamba nyumba, ndio maana utakuta nyumba nyingi zinawekwa rangi. Vile vile pambo inaweza kuwa kwa gari, ndio maana kila gari iko na kala. Vile vile hata baskeli pia, hiyo ni pambo. Pambo ni kuongeza uzuri. Mwanaume anaweza akaongeza uzuri kwa kuvaa, kwa kujipodoa. Mwanamke pia na yeye anaweza akaongeza uzuri kwa kuvaa na kujipodoa. Lakini katika Biblia pambo si uzuri wa sura. Jina la Bwana libarikiwe. Pambo si uzuri wa nywele. Pambo si uzuri wa macho. Pambo si uzuri wa midomo na meno. Pambo si uzuri wa vidole na mwili. Pambo si uzuri wa makucha. Pambo si uzuri wa michoro michoro. Pambo si uzuri wa marasi. Pambo si uzuri wa kuvalia vizuri. Tunaposoma Methali sura yake ya 6 na vesi yake ya 25, Biblia inatuelekeza kwamba usitazame uzuri wa mwanamke wala usitazame kope za mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe. Tukitazamia kope za mwanamke na sura ya mwanamke tutaoa vibaya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tukitazamia tabia hiyo inaweza ikatusaidia zaidi. Na katika somo hili mwanamke anaweza kuwa na mambo mengi ambayo yanaweza yakamfanya awe pambo kwa mmewe. Lakini acha tuone jambo la kwanza, tabia ya kuwa tayari kwa mmewe. Jambo letu la kwanza, ikiwa kwamba mwanamke atakuwa pambo kwa mmewe, tabia ya mwanamke iwe tayari kwa mmewe. Hiyo inaweza ikaonekana pambo mzuri sana, kwa sababu mwanamke mwenye yuko tayari kwa mmewe, wakati wowote anaweza akatumwa, wakati wowote anaweza akaelekezwa. Acha tuone tayari ni nini. Tayari ni kitu kilichotengenezwa. Ina maana mwanamke ametengenezwa hapo kwa sababu ya mmewe. Tayari pia ni kuwahi, yaani mwanamke iko pale anawahi wakati wowote kwa sababu ya mme wake. Tayari pia ni kuwa haraka. Kwa hiyo mwanamke iko haraka kwa mmewe. Mwanaume anapoangalia hivi, kweli mke wangu iko haraka kwa sababu yangu. Tuchukue mfano wa Vasti. Vasti alikuwa mzuri wa sura sana, alikuwa mzuri wa sura, lakini Vasti hakukuwa tayari kwa mfalme Ahasuero. Alikataa kuwa tayari kwa mfalme Ahasuero. Tunaposoma Methali 31 mlango wake wa 14, mwanamke analinganishwa na meli ambayo inaleta biashara. Meli ambayo inaleta biashara ni meli ambayo iko tayari Kwa kuleta chakula. Vile vile tunaposoma Ruthu sura yake ya 2 na vesi yake ya 11, Ruthu alikuwa tayari, tabia ya Ruthu ilikuwa tayari kuambatana na nani? Na mama yake mkwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma pia Ruthu sura yake ya 3 na vesi ya 5, Mathayo 25 na vesi yake ya 10, Luka 12 na 47. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni kipengele chetu cha kwanza. Na kipengele chetu cha pili, kubali mme ni kichwa cha mkewe. Lazima mwanamke akubali kwamba mme wangu ni kichwa cha nyumba. Maana unapokubali hivyo, basi wewe utaleta pambo nzuri kabisa kabisa. Kubali kuendeshwa na mme wako, kubali kuendeshwa na mme wako, kubali kuongozwa na mme wako, kubali kuelekezwa na mme wako. Jina la Bwana libarikiwe. Efeso sura yake ya 5 na vesi yake ya 25. Hiyo ni kipengele chetu cha pili kama pambo. Kipengele chetu cha tatu, mpe mme wako moyo wako. Mpe mme wako moyo wako. Ina maana mwanamke asiwe na siri, mwanamke asiwe wa kuficha ficha, lazima ampende mme wake zaidi na zaidi. Maana kuna wanawake wengi anaweza akampa mme wake mwili, lakini hawezi akampa moyo. Hawezi kujua siri ya mme wako au hawezi kujua siri ya mke wako. Tuchukue mfano wa Delila. Delila alikuwa mwanamke ambaye amependwa na Samsoni, lakini Samsoni hakujua siri za Delila, hakujua mbinu za Delila. Lakini Samsoni alimpenda zaidi sana, na ndio maana alitoa siri, lakini Delila hakutoa siri kwa Samsoni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Delila alipeana moyo kwa Wafilisti ili apate nini? Apate angalau. Tunaposoma Waamuzi sura yake ya 16 na vesi yake ya 5, Methali sura yake ya 4 na 23 inasema kwamba linda moyo wako kuliko vitu vyote, sababu kunatoka nini? Chemchem. Kwa hiyo Delila alilinda moyo wake kwa Wafilisti ili apate nini? Apate pesa, lakini hakulinda kwa mume wake Samsoni. Hakutoa moyo wake kwa Samsoni. Matokeo yake Samsoni aliangamia. Vile vile tunaposoma Kumbukumbu, Wimbo Ulio Bora sura yake ya 8 na vesi yake ya 6, moyo unalinganishwa na muhuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo uweke mme wako ndani ya moyo wako kama muhuri, na hiyo itakuwa pambo ambayo inafurahisha mme wako, na hivyo mutaendelea vizuri, na Mungu atubariki. Amen.